Na mchambuzi wa soka Geoff Lea, na tunataka kufahamu mambo machache kuhusiana na soka la Tanzania ambayo yanaendelea ikiwemo usajili na namna ambavyo vilabu vyetu vinaendeshwa kwa sasa hivi. Jeff, tukianzia wiki iliyomalizika kuna tamasha la Mwananchi lilifanyika. Imeibua maswali mengi kwa sababu alikujaza, wengine wanasema ni kutokana na ukubwa wa viingilio, wengine wanasema ni kutokana na wengine labda wako disappointed na Mayele kutokuwepo katika tamasha hilo kwa maana anaondoka. Kwako unadhani nini ambacho kimekwamisha tamasha hili kufana?
No, kwanza nadhani tamasha lilifana. Sidhani kama aspect ya watu kutoingia ama kujaa ndani ya muda haikufanya tamasha lifane. Unajua kufana ni kitu ambacho tunaweza kujadiliana na tukawa na maoni tofauti kwa kwamba kufana ni kupi. Kuna watu wanaamini kwamba kulikuwa na watu waliperform vizuri, so imefana kwa sababu hiyo. Kuna watu wanaamini kwamba ile sio harusi kusema kwamba labda inatakiwa ifane, it's just an event ambayo watu wamekwenda pale. Lakini one thing is clear, na hii si najua kwamba watu hawataelewa kwa sababu ni kawaida ya mashabiki wetu kutoelewa, lakini I've been saying kwamba Tanzania ni nchi ambayo haina mashabiki ambao kweli wanapenda mpira. Wapo watu ambao wanapenda timu. So ushahidi wa hilo tunaupata kwenye events kama hizi kwamba we all know kwamba kuna timu hazifanyi vizuri duniani na zilikuwa zinafanya vizuri. Sawa, Kaizer Chiefs tuwezi kusikia wanalalamika leo mashabiki waendi uwanjani, Orlando Pirates, and these are teams ambazo hazifanyi vizuri. Why? Because these people are actually football fanatics. Yani hawa ni watu ambao wanaupenda mpira wa miguu alafu wakawa mashabiki wa timu. So sisi huku huwa tunaanza kuipenda timu alafu ndio tuna find purpose ya kuupenda mpira. Of course kuna watu wengi ambao wanapenda mpira wa kawaida tu, ukienda mtaani huko utakuta mashindano ya vijana, mashindano ya ndondo na vitu kama hivyo, lakini at the highest level bado we cannot say kwamba sisi ni taifa la wapenda mpira kwa sababu tu Simba na Yanga huwa zina mashabiki wengi, kwa sababu kwa maoni yangu shabiki ambaye kweli anaipenda timu yake, gharama haiwezi kuwa sababu. Yani hata kama gharama inaweza kuwa sababu, si vilikuwepo viingilio vya chini ambavyo vile ndio yani maeneo yale ndio yangejaa? Kwani maeneo hayo ya viingilio vya chini yalijaa? Hapana. Why? Kwa sababu utakuta kuna mtu maybe alitaka, hajapenda Mayele alivyoondoka, but that's football. Wewe huwezi kujiita shabiki wa mpira and then ukawa na expectations za mchezaji kwamba atacheza kwenye timu yako milele. So mchezaji, kwa sababu hii ni ajira yake, hii ni kazi yake, anapopata sehemu ambako anakwenda kuna maslahi makubwa, ataenda. Wewe utabaki na timu yako kwa sababu you have expectations kwamba wachezaji wazuri watakuja hapa. So in my opinion, tamasha mimi niliona kama lilifana kwa sababu I have other criteria za kuona kama ili tamasha limefana au la. Lakini pia kwa ushahidi ule bado nabaki kwenye kauli yangu ambayo najua watu wataiona kama ni controversial ama watu hawataielewa, lakini I believe bado sisi Tanzania sio taifa la watu ambao kweli wanapenda mpira. Tunapenda tu timu zetu, lakini hata hizo timu zenyewe upendo wake ndio mpaka uwe na hamasa, mpaka awepo mtu ambaye ameajiriwa kukuhamasisha. Yani wewe leo hii wewe unashabikia Arsenal, ulikuhamasisha nani? Labda mchezaji Thierry Henry, ulipenda uchezaji wake na ndio ukamfanya icon wako na ukaipenda Arsenal. Maybe ulimpenda Wayne Rooney ukaipenda Manchester kwa sababu yake. Mimi moja kati ya watu walionifanya niipende Manchester ni Eric Cantona. So siwezi, lakini siwezi, my first experience haikuwa Manchester, zilikuwa experience zingine pia. So mi ni shabiki ninayependa football alafu naipenda Manchester. Sasa hakuna mtu, sihitaji mimi Manchester mwajiri mtu aje kunihamasisha kuingia uwanjani kama ningekuwa nakaa kule, na hata wale wa kule hawahitaji mtu kuwahamasisha. Yani ni utaratibu, kwa sababu amezaliwa akamkuta baba anakwenda uwanjani kila weekend, na yeye atazaa mjukuu amfundishe naye huo utamaduni. So kwangu mimi we need to improve as fans, kwa sababu huu utamaduni sijui eti zinunuliwe tiketi za bure ndo twende uwanjani. A proper football fan hasubiri kupewa tiketi ya bure. A proper football fan atapambana vyovyote vile atakavyopambana, ataingia uwanjani. A proper football fan hasubiri mpaka timu ifanye vizuri ndio ashinde. La sivyo leo hii Old Trafford watu wangekuwa waendi. Manchester imefungwa bao 7 na Liverpool, lakini Old Trafford bado watu wanaenda. Arsenal, Emirates ndio sehemu ambako panaongoza kwa kumaliza mauzo ya season tickets. Arsenal imekuwa inafanya vizuri kwani? Haifanyi vizuri. Kama hiyo ndio ingekuwa sababu, City mpaka leo City Uwanja huwa hawajazi. Mpaka Pep Guardiola huwa analalamika. Why? Kwa sababu City ni timu ambayo haina fan base kubwa. So kigezo hicho leo kuna mashabiki kule wameiacha Manchester United wamehamia City. So mashabiki wa mpira wa Tanzania, we have to improve. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba na hata timu ya taifa, kwa sababu tumekuwa na hizi tabia kwamba timu ya taifa ikiwa inacheza tiketi za bure, Simba ikiwa inacheza tiketi za bure, Yanga ikiwa inacheza tiketi za bure. True football fans hangoji kununuliwa tiketi.